Baada ya kiwanda cha sukari cha Mumias kufungua malango yake tena siku ya Ijumaa, tayari usimamizi wa kampuni hiyo imewaita kazini wafanyikazi 787 kuanzisha shughuli za kiwanda hicho kuanzia Jumatatu. Kulingana na meneja wa shughuli hiyo katika kiwanda hicho, Stephen Kiumba, wafanyikazi zaidi wataitwa kulingana na mahitaji, akitumai shughuli hiyo zitaendelea vyema.
I had recalled a total of 787 employees, where I'm happy to report that out of the 787, 95% of these employees are former employees of Mumias Sugar. So that has been a priority, that has been a request, and that's also the direction given to me by my chairman.
Kiumba alisema watakuwa wanawalipa wakulima wanaozalisha miwa kila wiki na kuahidi kuimarika kwa shughuli kiwandani hadi kufikia viwango vinavyohitajika.
We need to get back farmers on board, farmers who had already given up, who had been frustrated. We want to tell them it is time they go back to their farms. They will earn better, they will be paid promptly, and they will get sufficient support that they may so require.
Aliwashauri wakulima kupanda miwa kwa wingi na kuvuna iliyokomaa pekee, hasa iliyotimu miezi 16 ili iambatane na uzani unaohitajika.
For quality sugar and also benefits to the farmers, we want to encourage our farmers to only allow harvesting of mature cane 16 months so that they are able to get the correct weights, the correct recovery, and even value for the patience they have had for the last 16 months.
Tayari halmashauri inayosimamia kilimo na chakula imeagiza kampuni hiyo kusaga tani 2500 za miwa kila siku hadi mwisho wa mwezi Januari mwaka ujao, huku wakitazamia kuongeza kiwango hicho.
For us to build sugar cane within the region, we have started with a capacity of 2,500. That is what has been guaranteed to us by AFA to start with the 2,500 this month and next month, and come towards the end of January, AFA will also take an inventory of the amount of cane in the region, and they will advise whether I continue with the same capacity or increase the capacity. Mumias.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.